Frateli Moses Pius Mbilinyi.
Nipo.
Frateli Venansi Feleshi Shiganga.
Nipo.
Frateli Cosmas Pasco Kangwele.
Nipo.
Frateli Dennis Christopher Mwenda.
Nipo.
Frateli Paulinus Morsi Macha.
Nipo.
Frateli George Michael Uimbia.
Nipo.
Mimi Frateli Moses Oyo Omondi, baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya ushemasi kwa askofu wangu na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupata daraja yenyewe, kwa kiapo nashuhudia kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote na pasipo kutishwa na hofu yoyote kupokea daraja hii takatifu, bali kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama wazi kwamba ninajua wazi mambo yote yanayoambatana na daraja hiyo takatifu ninayotaka kukubali kuipokea, ambayo wajibu zake ninakusudia kwa msaada wa Mungu kuzishika na kuzitimiza katika maisha yangu yote, nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na sheria hii ya useja. Ninakusudia kwa dhati kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu kwa msaada wa Mungu hadi mwisho wa maisha yangu. Mwishoni, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo ambayo wakubwa wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai, na nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo, ili niweze kustahimili kupata tuzo kwa Mungu kwa kutimiza wajibu huo mkubwa. Hivi ninakusudia na ninaahidi na ninaapa, ili Mungu anisaidie pamoja na Biblia hii takatifu ambayo ninaigusa kwa mkono wangu.
Mimi Frateli Gabriel Brubero Koyen, baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya ushemasi kwa askofu wangu na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupata daraja yenyewe, kwa kiapo nashuhudia kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote na pasipo kutishwa na hofu yoyote kupokea takatifu, bali kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama wazi kwamba ninajua wazi mambo yote yanayoambatana na daraja hiyo takatifu ninayotaka na kukubali kuipokea, ambayo wajibu zake ninakusudia kwa msaada wa Mungu kuzishika na kuzitimiza katika maisha yangu yote, nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na sheria hii ya useja. Ninakusudia kwa dhati kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu kwa msaada wa Mungu hadi mwisho wa maisha yangu. Mwishoni, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo ambayo wakubwa wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai, na nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo ili niweze kustahimili kupata tuzo kwa Mungu kwa kutimiza wajibu huo mkubwa. Hivi ninakusudia na ninaahidi na ninaapa ili Mungu anisaidie pamoja na hii Biblia takatifu ambayo ninaigusa kwa mkono wangu.
Mimi Frateri Moses Pius Mbilinyi, baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya ushemasi kwa askofu wangu na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupata daraja yenyewe, kwa kiapo nashuhudia kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote na pasipo kutishwa na hofu yoyote kupokea daraja hii takatifu, bali kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama wazi kwamba ninajua wazi mambo yote yanayoambatana na daraja hiyo takatifu ninayotaka na kukubali kuipokea, ambayo wajibu zake ninakusudia kwa msaada wa Mungu kuzishika na kuzitimiza katika maisha yangu yote, nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na sheria hii ya useja. Ninakusudia kwa dhati kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu kwa msaada wa Mungu hadi mwisho wa maisha yangu. Mwishoni, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo ambayo wakubwa wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai, na nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo ili niweze kustahimili kupata tuzo kwa Mungu kwa kutimiza wajibu huo mkubwa. Hivi ninakusudia na ninaahidi na ninaapa ili Mungu anisaidie pamoja na hii Biblia takatifu ambayo ninaigusa kwa mkono wangu.
Mimi Frateri Venance Feleshi Shiganga, baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya ushemasi kwa askofu wangu na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupata daraja yenyewe, kwa kiapo nashuhudia kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote na pasipo kutishwa na hofu yoyote kupokea daraja hii takatifu, bali kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama wazi kwamba ninajua wazi mambo yote yanayoambatana na daraja hiyo takatifu ninayoyataka na kukubali kuipokea, ambayo wajibu zake ninakusudia kwa msaada wa Mungu kuzishika na kuzitimiza katika maisha yangu yote.
Nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na sheria hii ya useja, ninakusudia kwa dhati kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu kwa msaada wa Mungu hadi mwisho wa maisha yangu. Mwishoni, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo ambayo wakubwa wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai, na nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo ili niweze kustahimili kupata tuzo kwa Mungu kwa kutimiza wajibu huo mkubwa. Hivi ninakusudia na ninaahidi na ninaapa ili Mungu anisaidie pamoja na hii Biblia takatifu ambayo ninaigusa kwa mkono wangu.
Mimi Frateri Cosmas Pasco Kangwele, baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya ushemasi kwa askofu wangu na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupata daraja yenyewe, kwa kiapo nashuhudia kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote na pasipo kutishwa na hofu yoyote kupokea daraja hii takatifu, bali kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama wazi kwamba ninajua wazi mambo yote yanayoambatana na daraja hiyo takatifu ninayotaka na kukubali kuipokea, ambayo wajibu wake ninakusudia kwa msaada wa Mungu kuzishika na kuzitimiza katika maisha yangu yote, nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na sheria hii ya useja, ninakusudia kwa dhati kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu kwa msaada wa Mungu hadi mwisho wa maisha yangu. Mwishoni, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo ambayo wakubwa wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai, na nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo ili niweze kustahimili kupata tuzo kwa Mungu kwa kutimiza wajibu huo mkubwa. Hivi ninakusudia na ninaahidi na ninaapa, ili Mungu anisaidie pamoja na hii Biblia takatifu ambayo ninaigusa kwa mkono wangu.
Mimi Frateri Dennis Christopher Mwenda, baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya ushemasi kwa askofu wangu na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupata daraja yenyewe, kwa kiapo nashuhudia kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote na pasipo kutishwa na hofu yoyote kupokea daraja hii takatifu, bali kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama wazi kwamba ninajua wazi mambo yote yanayoambatana na daraja hiyo takatifu ninayotaka na kukubali kuipokea, ambayo wajibu wake ninakusudia kwa msaada wa Mungu kuzishika na kuzitimiza katika maisha yangu yote, nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na sheria hii ya useja ninayokusudia kwa dhati kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu kwa msaada wa Mungu hadi mwisho wa maisha yangu. Mwishoni, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo ambayo wakubwa wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai, na nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo, ili niweze kustahimili kupata tuzo kwa Mungu kwa kutimiza wajibu huo mkubwa. Hivi ninakusudia na ninaahidi na ninaapa, ili Mungu anisaidie pamoja na hii Biblia takatifu ambayo ninaigusa kwa mkono wangu.
Mimi Frateri Paulinus Morris Macha, baada ya kupeleka maombi yangu ya kupata daraja ya ushemasi kwa askofu wangu na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupata daraja yenyewe, kwa kiapo nashuhudia kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote na pasipo kutishwa na hofu yoyote kupokea daraja hii takatifu, bali kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama wazi kwamba ninajua wazi mambo yote yanayoambatana na daraja hiyo takatifu ninayotaka na kukubali kuipokea, ambayo wajibu wake ninakusudia kwa msaada wa Mungu kuzishika na kuzitimiza katika maisha yangu yote, nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na sheria hii ya useja. Ninakusudia kwa dhati kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu kwa msaada wa Mungu hadi mwisho wa maisha yangu. Mwishoni, naahidi kwa unyofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo ambayo wakubwa wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai, na nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo ili niweze kustahimili kupata tuzo kwa Mungu kwa kutimiza wajibu huo mkubwa. Hivi ninakusudia na ninaahidi na ninaapa, ili Mungu anisaidie pamoja na hii Biblia takatifu ambayo ninaigusa kwa mkono wangu.
Mimi Frateli George Michael Oimbia, baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya ushemasi kwa askofu wangu na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupata daraja yenyewe, kwa kiapo nashuhudia kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote na pasipo kutishwa na hofu yoyote kupokea daraja hii takatifu, bali kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama wazi kwamba ninajua wazi mambo yote yanayoambatana na daraja hiyo takatifu ninayotaka na kukubali kuipokea, ambayo wajibu zake ninakusudia kwa msaada wa Mungu kuzishika na kuzitimiza katika maisha yangu yote, nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na sheria hii ya useja. Ninakusudia kwa dhati kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu kwa msaada wa Mungu hadi mwisho wa maisha yangu. Mwishoni, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo ambayo wakubwa wangu wanaamuru na msimamo wa kanisa unaahidi, na nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo ili niweze kustahimili kupata tuzo kwa Mungu na kwa kutimiza wajibu huo mkubwa. Hivi ninakusudia na ninaahidi na ninaapa, ili Mungu anisaidie pamoja na hii Biblia takatifu ambayo ninaigusa kwa mkono wangu.
Baada ya kuweka kiapo hiko cha useja, mafrateli hawa sasa watakiri imani.
Mimi Frateri Cosmas Pasco Kangwele.
Mimi Frateli Moses Pius Mbilinyi.
Mimi Frateli Moses Oyo Omondi.
Mimi Frateli Gabriel Brubero Poyen.
Mimi Frateli Venance Feleshi Shiganga.
Mimi Frateli Dennis Christopher Mwenda.
Mimi Frateli George Michael Oimbia. Sadiki na kuungama kwa imani thabiti yote ya kila kitu katika kanuni ya imani, yaani na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa.
Sauti. Sauti iliporomua. Sauti.
Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo moja kwa maondoleo ya dhambi, na ungojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Aidha, ninapokea na kushika yote na kila kitu kuhusu mafundisho ya imani na maadili yanayofundisha kanisa kwa njia rasmi na kipekee au katika mafundisho yake ya kawaida, hasa yale ambayo yanahusu kanisa takatifu, pamoja na sakramenti zake na sadaka takatifu ya misa na uhalifa wa Baba Mtakatifu wa Roma.
Wakati wanasema unaweza kupiga kidogo kidogo mpaka utamaliza kinanda.
Wetu, utuombee daima kwa Mungu. Maisha yetu hapa duniani magumu ni mengi, utuombee tushinde. Yosefu Mtakatifu, msimamizi wetu, utuombee daima kwa Mungu. Maisha yetu hapa duniani magumu ni mengi, utuombee tushinde.
Nimemkuta Daudi mtumishi wangu mwema, nikampaka mafuta ili mkono wangu uwe naye daima. Nimemkuta Daudi mtumishi wangu mwema, nikampaka mafuta ili mkono wangu uwe naye daima.
Mkono wangu uliomtia mafuta ndio.